Yeah, ni mazoezi ya mwisho kabisa kwa Simba katika uwanja wa Cairo International Stadium. Mazoezi yanafanyika usiku wa manane kabisa kuelekea mchezo wa leo ambapo mechi ya Simba inapigwa saa 5 za usiku Jumaa hii, lakini mechi inaenda kumalizika Jumamosi hii kwa maana kwamba siku itapinduka. Na hii ni mazoezi ambayo ukiyatazama utaona wachezaji wanavyojituma hapo, wachezaji wanavyoonyesha ubora wao kwenye mazoezi, lakini pia tazama wachezaji wanavyoonyesha commitment kwenye mazoezi yao. Ukitazama hapo utamwona Saido Ntibazonkiza namna ambavyo amechacharika kwenye mazoezi. Ukitazama utamwona Mwamba Lusaka Chama Clatous alivyochacharika kwenye mazoezi, lakini pia ukitazama utamwona Luis Jose Miquissone kama ambavyo unamtazama hapo namna ambavyo anachacharika pia kwenye mazoezi. Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Putin, Willy Essomba Onana kama ambavyo unamtazama hapo, lakini utamuona hapo Sadio Kanouté mwenyewe, utamuona Babacar Sarr. Tazama hapo unamuona Fred Kouablan namna ambavyo anafanya mazoezi yake. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo hakika mnyama anataka kwenda kufanya kitu kizito sana leo. Mnyama anataka kufanya balaa kubwa kwa sababu na wanafahamu hawakufanya mazoezi kwenye uwanja wa Cairo International kwa sababu ulikuwa na mchezo wa ligi, na ndo mazoezi yake ya kwanza na ndo mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa leo dhidi ya National Ahly. Hapa Cairo International Simba wamekuwa na wakati mzuri. Ukitazama utaona namna ambavyo wamekuwa na furaha, wamekuwa na bashasha, wachezaji wameonekana kabisa wakiwa na morali ya kwenda kucheza mchezo wenyewe. Lakini pia wachezaji wameonyesha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza kwenda kukifanya katika mchezo wa leo ili kuweza kupata matokeo. Kwanza walianza mazoezi ya kuruka kon, mara baada ya hapo akaanza mazoezi yale ya kukimbia, ya kuweza kuongeza pumzi. Mara baada ya hapo sasa wakaanza mazoezi yale ya kupigiana mipira, zile za kupigiana pigiana pasi, kugongeana gongeana 1 2 3 ili mambo yaende sawa sawa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha ni kuona wachezaji wakiwa na ile morali. Ukiwa kwa mazoezi wachezaji wanaonekana wakiwa na morali, wakiwa na bashasha, lakini pia wakiwa wanaonekana kabisa miili yao imefunguka na wanasubiri tu muda ufike ili mchezo wenyewe uje kuanza. Na ukiangalia pembeni utawaona makipa Simba, utamuona Hussein Abel, utamuona Ayoub Lakred, utamuona pia Ali Salim, wao wakiwa wanafanya mazoezi yao peke yao kwa sababu hawa ni magolikipa ambao wamejitenga, wamejiweka pembeni kwa ajili ya kufanya mazoezi yao. Lakini ukiangalia utamuona Luis Miquissone. Wengi wanasema Luis Miquissone kwa nini hapa haanzi? Ni mchezaji ambaye ana experience kabisa kwenye michuano hii na Ahly wanamfahamu. Lakini tazama namna ambavyo anajituma kwenye mazoezi. Kuna watu walikuwa wanasema labda kwenye mazoezi amshawishi kocha na nini. Hebu angalia namna ambavyo anajituma kwenye mazoezi Luis Jose Miquissone. Ni mchezaji ambaye ana commitment, lakini pia ni mchezaji ambaye ana high thinking capacity akiwa uwanjani. Mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana kuamua matokeo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana desire, yani ana kiu ya kupambana, ana kiu ya mafanikio na pale ambapo anakuwa na jezi ya Simba. So to me, leo kama atapewa nafasi ya kucheza Luis Jose Miquissone anaweza akafanya makubwa na anaweza akafanya vizuri zaidi kwa sababu anawafahamu Ahly na ye mwenyewe ameshacheza katika ardhi hii, anajua uwanja ulivyo, anajua atmosphere, anajua mashabiki, anajua kelele zao na kila kitu. So Luis Miquissone akipewa nafasi ya kucheza anaweza akawapa Simba kitu ambacho anakitaka. Lakini umeangalia hapo pembeni unamwona Fred Kouablan anajivutavuta hata kwenye mazoezi. Ni striker ambaye wa kutegemewa pale sasa hivi Simba, ingawa bado hajaanza kupewa nafasi sana kwa sababu bado hajaonyesha ubora wake, lakini angalia namna ambavyo anafanya mazoezi, anatembea, wenzake wanakimbia, yeye anatembea. So striker kama namna hiyo, striker Simba inabidi waboreshe, wapate striker ambaye ni clinical striker, ambaye na haha, striker ambaye ni fox, striker ambaye ni mbweha, muda wote anautaka, ndio ambacho kinatakiwa kufanyika. So kwangu mimi naweza nikasema kwamba Simba inabebwa na viungo, lakini kwa upande wa washambuliaji bado sijaona. Tazama Willy Essomba Onana anafanya mazoezi kwa kasi, tazama Kibu Dennis anavyokimbia, tazama Chama anapofanya mazoezi kwa nguvu.
Hawafikii ubora wao hawa masenta back wawili wa kati. Lakini pia eneo la kiungo, kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa inataka zaidi timu iwe na uwezo wa kuwa na balance kwenye kuzuia na kwenda kushambulia. Hapo ndipo nyakati ambazo huwa zinamkuta Benchika ngumu sana kimbinu. Analazimika kwenda na viungo wawili kwa sababu hana kiungo mmoja ambaye atamhakikishia 100% kazi ya ukabaji.
Maana ya Babacar Sarr na Fabrice Luamba Ngoma. Ni aina ya viungo ambao sifa zao zinatofautiana katika maeneo machache sana, lakini maeneo mengi kuna sehemu ambazo wanafanana kiuchezaji. Kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma ni mzuri kwenye kupiga pass, kwa maana zile forward pass, lakini pia ni mzuri kumove na mpira kwenda mbele. Lakini Babacar Sarr pia kwenye kupiga pasi fupi fupi ni mzuri na ana uwezo wa kufungua. Anapopiga pass anatafuta chumba, anaomba mpira tena tena, anapasia sehemu nyingine. Na yeye ni mzuri katika hilo eneo la kiungo, kwa maana ana uwezo wa kuhakikishia timu kwamba tukiwa tunamiliki mpira na uwezo wa kuchukua mpira na kuhamisha mpira, kwa maana ya kudominate mpira kwenye eneo la kiungo. So tofauti ama sifa pekee ambayo hawa wote viungo wawili wamenyimwa, wote sio makatili sana kwenye kukaba, kwa maana hawana huo ukatili kwa kiasi kubwa kwenye kukaba. Napozungumza ukatili kwenye kukaba, nazungumza clinical defensive midfielder, kwa maana kiungo ambaye nature yake, asili yake ni mkabaji. Hapo kwa Simba unaweza ukaona kiungo huyo hawana. Sasa unahitaji timu hiyo kwenye balance kwenye kuzuia, unahitaji timu hiyo kwenye balance kwenye kupiga pasi kwenda mbele. Hapo ndipo huwa makocha wengi wanakuja kuchemka, na ndipo ambapo mara nyingi sana mechi ya mpira miguu timu ikiwa ina attack timu B, ndipo ambapo wanakutana wakati mgumu. So Benchika naona atalazimika kuja na Babacar Sarr na Fabrice Luamba Ngoma, ni kwa sababu hiyo hana kiungo ambaye ni asilia kwenye ukabaji. Napozungumza ni kama kina Aliou Dieng ambao wamekuwa na huo uhalisia kwenye kukaba, maana yake wa viungo wa Simba sio nature, yani sio uwezo wao, sio hivyo. Lakini kwenye eneo la ku attack juu zaidi, binafsi Sadio Kanouté alitengeneza na alijaribu baadhi ya majaribio na aliweza kuwa na performance bora kwenye mchezo uliopita, lakini issue ikawa imebaki namna gani ya uwezo wa kuweka mpira wavuni. Alikuwa na changamoto, manake anahitaji maelekezo zaidi na utulivu katika eneo la mwisho. Kwa hiyo inawezekana akaopti kuja na viungo watatu, mmoja akawa anashambulia kwenye shimo, mmoja wawili wakawa wanazuia zaidi nyuma. Lakini pembeni ya uwanja bado nafikiri kwenye hii game anahitaji kumfanya Kibu Denis awe force number 9. Yes, anahitaji kumfanya Kibu Denis awe force number 9 kulingana na nature ya mchezo ambao anakwenda kucheza. Yes, naamini Paul Jobe anaweza kutoa game nzuri kwenye eneo la mwisho, lakini Kibu Denis akicheza kama force number 9 ana uwezo wa kuwasumbua wapinzani, lakini pia mimi nimekuwa nikivutiwa na yeye kuwa na commitment zaidi kwenye eneo la mwisho, lakini pia pressing yake ya mwisho amekuwa bora sana. Yes, inawezekana kuhama kwake upande wa kulia kuingia kucheza kama force number 9 unaweza kukampa nafasi Maalul ya kuoverlap kwenda juu. Naamini kabisa Maalul anaweza akapata hiyo nafasi ya kusogea juu. Sasa Simba wanawezaje kuwa bora kwa kumnyima Maalul uwezo wa kusogea juu na bado wakawa bora kwenye hilo eneo namba 9, kwa maana kuwa na force number 9? Ukiangalia kama itatokea Kanouté anaanza kama namba 10, kwa maana namba 10 ambaye anashambulia kwenye shimo, maana yake utategemea zaidi Chama na Saido wao wanarotate maeneo ya pembeni. Wanawezaje kurotate na wakawa bora wakaipa timu matokeo? Chama kwenye hiyo mipishano, Chama ana enjoy akiwa anapishana awe analitafuta zaidi eneo namba 10. Sasa namna gani ambavyo Kanouté atakuwa anasogea pembeni na kuchuka chini kuja kusaidia timu kukaba na kumwacha Chama anasogea kwenye boksi. Nataka niamini katika kile ambacho aliingia nacho Miquissone kwamba ana uwezo wa kumuonyesha mwalimu kama ataaminiwa kupewa nafasi katika upande wa winga moja. Lakini je, Miquissone anaweza kaja Miquissone yule ambaye alipewa dakika chache kuja kumuonyesha mwalimu? Miquissone anaweza akaja kuwa na performance bora kwenye huo mchezo, kwa sababu ni mechi ambayo hauhitaji kucheza kamari, ni mechi ambayo unahitaji kutumia mchezaji wako bora ili akupe matokeo. So binafsi naweza nikaona kwamba Miquissone anaweza mwalimu akamfikiria kumpa nafasi, na Miquissone kama ataweza kumuonyesha mwalimu hata 60% ama 70% ya ubora wake, Simba inaweza ikafaidika kupitia eneo ambalo yeye amekuwa akicheza. Anaweza akatoa at least ubora wake na timu ikafaidika. So anaweza akaja na Miquissone upande upande, akaja na Mwamba wa Lusaka, then Kanouté juu akamsimamisha Kibu Denis Prosper. Timu inaweza ikawa na balance kwa maana ya Kukaba kuanzia juu ya uwanja, lakini pia creativity kwenye eneo la kushambulia, lakini pia ubora timu inapohitaji kuja kuzuia chini ya uwanja. Sasa Ahly kwenye game kama hii mara nyingi sana namna ambavyo wanakuja unaweza ukaiona sura ya Afsha kwenye eneo la kiungo, kwa maana akianza sasa, kwa sababu aliulizwa Marcel Koller why Afsha kipindi cha pili, alisema kabisa Afsha kipindi cha pili ni kwa sababu ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi kwenda juu, na hata Benchika alikiri katika hilo. Sasa ukiwa na Afsha kwenye kupandisha mashambulizi kwenda juu, maana yake unamfanya Babacar Sarr awe bize kumzuia kiungo Afsha asiwe na uwezo mkubwa wa kusogea juu zaidi. So itakuwa inampa nafasi kiungo mmoja wa Simba ambaye anacheza chini, kwa maana Fabrice Ngoma ndo awe na uwezo wa kusogea juu na kupiga zile pasi ambazo zinakwenda mbele na kumfanya Babacar Sarr awe na uwezo mkubwa wa kufikiria namna gani anaweza akatembea na Afsha kwenye eneo la kiungo. Sasa changamoto imekuwa moja. Babacar Sarr kwenye mechi iliyopita, licha ya kwamba timu ilikuwa inajihakikishia umiliki wa mpira, lakini hakuwa na kiwango bora kwenye eneo la kiungo, kwa maana yes, kwa maana ya uhakika wa kupiga pasi. Sasa unapokuwa na viungo wawili alafu kiungo ambao unamwamini anatakiwa asimame chini, anakuwa hana uhakika wa kupiga pasi kwa ufasaha mkubwa. Pia timu inakuwa inajikuta ipo matatani sana, kwa sababu itakuwa rahisi kuona wapinzani wanaiba mpira kwenye hilo eneo na kukuja kushambulia. Na Ahly kwenye uwezo huu wa kuiba mpira wana ufanisi mkubwa, kwa sababu wakiiba mpira wanafikiria kwenda pembeni kwa Pestau, wanafikiria kwenda kwa Aisha, alafu katikati ya uwanja wanaweza kumsimamisha Kalaba akawa ndo mchezaji ambaye anakwenda kuimaliza hii game. Kwa hiyo ni aina ya game ambayo kila mmoja atakuwa anacheza kwenye timing zaidi, kwa maana tactically kila mmoja atakuwa anafikiria sehemu nitakayofanya kosa mimi ndio sehemu ambayo nitakuja kukuadhibu kulingana na ubora ambao niko nao.
Sawa, kwa dakika moja tu umeelezea vizuri sana Kibu Denis acheze kama false number 9, kwa maana kwamba acheze pale juu kama finisher ambaye yeye ndo atakuwa anacheza nyuma ya box pale.
Yeah.
Tumeona changamoto kubwa sasa hivi kwa Simba kwamba Clatous Chama mara nyingi anatokea pembeni, ufanisi wake wa kutokea pembeni na akiwa kama namba 10 au namba 10 piwa imekuwa vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu ukimweka pembeni ina maana unampa majukumu ya kwenda kuchukua mipira chini, kupiga pasi, kupiga chenga, labda sometime kuhakikisha timu yako inaihold na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hauoni kwamba Chama ni mzuri sana akicheza kama namba 10 na akakuhakikishia uhakika wa timu yako kuwa na nafasi nyingi ya kufunga, sio tu nafasi, clinical chances zile za maana kabisa. Sababu kuna nafasi alafu sio clinical, nafasi ambazo ni za uhakika za kuwa sure wewe kuweza kuweka mipira kambani.
Yeah, Chama wa namba 10 ni hatari kuliko Chama anayecheza eneo lolote lile, na hiyo iko wazi kwa sababu katika magoli mengi, katika mchango wa assist nyingi ambao Chama anautoa ndani ya klabu ya Simba, sio ni Chama ambaye ni bora kwenye eneo la namba 10. Hamna mtu ambaye ana doubt katika hilo eneo. Nafikiri unaweza ukapata scenario moja ambayo huwa inafanyika kwa Pep Guardiola, kwa maana anapokuwa na Kevin De Bruyne lakini ana Phil Foden kwenye staili ya uchezaji. Sasa nilitaka kucompare hivi vitu viwili katika mizania gani? Ama anapokuwa na Bernardo halafu ana Foden halafu ana Kevin De Bruyne na wote wanaanza ndani. Unaweza kaangalia ufanisi wa hivi vitu ni unakuja sehemu.